Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, watoto wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maila Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nikualike au nikukaribishe katika kipindi chetu cha kila siku ambacho kinasema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Ndugu mpendwa, ninaongea na wewe baada ya wanafunzi wa Yesu Kristo kutambua na kuelewa na kujua kwamba Yesu Kristo amefufuka na akajidhihirisha kwenye nyumba waliokuwa wamejifungia. Kipengele kilichopita nilikuambia, baada ya kutambua hivyo, wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa na mabadiliko, hao walibadilika. Na nikasema ni kwa nini walibadilika? Kwa sababu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu mpendwa, wanafunzi hao hawakubadilika tu wakaishia hapo. Jambo lingine ambalo tunaliona baada ya wanafunzi kuwa na uhakika kwamba Yesu Kristo amefufuka, jambo lingine wanatuambia matendo yao yalikuwa tofauti sana. Matendo yao yalikuwa tofauti. Matendo yao yalikuwa ni ya ajabu waliokuwa wakiyatenda. Hayakuwa matendo ya kawaida, hayakuwa matendo ya mchezo mchezo. Matendo yao waliokuwa wakiyatenda, jinsi walivyokuwa wakitamka, hayakuwa jambo la kawaida. Niliwahi kufundisha jinsi Yesu alipokuwa, kila tendo alilokuwa akilitenda lilikuwa linampa Mungu utukufu. Sasa hata hawa wanafunzi wa Yesu Kristo, baada ya kutambua Yesu amefufuka, matendo yao yalikuwa tofauti. Baada ya kutambua Yesu amefufuka, matendo yao yalibadilika. Kila tendo walilokuwa wakilitenda lilimpa Mungu utukufu, lilimuinua Mungu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Lilimpa Mungu heshima, lilimpa Mungu utukufu. Matendo yao yalimuheshimisha Mungu, yalimuheshimisha Mungu, yalimuheshimisha Yesu. Kwenye maisha yao, kwenye kinywa chao walishuhudia kufufuka kwa Yesu. Maisha yao ya kila siku walifanya kazi ya kushuhudia habari za Yesu Kristo kwa watu ambao walikuwa hawajaamini Yesu Kristo. Walipata kuamini kupitia matendo na misemo ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, matendo yako katika kipindi hiki ambacho Yesu yuko pamoja nasi kabla hajapaa mbinguni kwa kumbukumbu hii tunayokumbuka, je, matendo yako yamebadilika? Tabia yako imebadilika? Kusema kwako kumebadilika? Matendo yako yanamuinua Kristo, yanamuinua Mungu, yanampa Mungu utukufu. Matendo ya wanafunzi wa Yesu Kristo yalibadilika, yakamuinua Kristo aliye hai, yakampa Mungu utukufu, yakamuheshimisha Mungu, yakampa Mungu thamani. Wakaishuhudia Injili, wakaishuhudia habari njema kwenye maisha yao, hawakuiacha kuishuhudia Injili. Nikusihi ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, kama sisi wanafunzi wa Yesu, kama wafasi wa Yesu, ni kweli kuna kipindi tunapita kwenye changamoto, lakini tunaposikia Yesu anatenda, tunaposikia Yesu anaponya, tunaposikia Yesu anaokoa, tunapomuona Yesu anajidhihirisha kwenye maisha yetu, anatatua matatizo yetu, anatatua shida zetu, anatatua changamoto zetu, hatuhitaji kukaa Kimya, hatuhitaji kunyamaza, tunahitaji kumuinua. Wanafunzi wa Yesu wakamuinua Yesu Kristo katika matendo yao, wakashuhudia injili ya Yesu Kristo, wakashuhudia ufufuo wa Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, katika maisha yao. Na ndio maana wanafunzi hawakukata tamaa tena, hawakurudi tena nyuma, hawakurudi tena nyuma, walizidi kusonga mbele. Walipotafutwa na kuuawa, hawakuikana imani ya Yesu Kristo, hawakukana tena Yesu Kristo kama walivyokuwa wamemkana mara ya kwanza, kama walivyokuwa wamemkimbia mara ya kwanza. Walikuwa tayari kufa, kukatwa na upanga, lakini hawakukata tamaa tena, hawakuchoka tena, hawakupoteza tumaini tena, maana walijua Bwana wao, Mwokozi wao ameshinda mauti. Hata wao wakiteseka, wakiuawa, wakichinjwa kiunyama, ni mwili tu utachinjwa, ni mwili tu utakufa, lakini nafsi zao, roho zao zitaokolewa, zitaponywa. Wakazidi kuipiga injili. Ndio maana walipowatafuta kuwaua, wakatawanyika huku na huku, wakazidi kuieneza injili, wakazidi kuipiga injili, wakazidi kuihubiri injili, wakazidi kuifundisha injili. Ukristo ukaongezeka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Idadi ya waumini ikaongezeka. Oh, Kristo aliye hai. Oh, idadi ikawa kubwa sana. Idadi ya waumini ya Wakristo ikaongezeka kwa hali ya juu katika jina la Yesu, kwa sababu wanafunzi wa Yesu Kristo walibadilika tabia zao, walibadilika matendo yao, walibadilika huruka zao, wakasimama wakaamua kumuinua Yesu Kristo aliye hai katika jina la Yesu, katika uhai wao wote, katika maisha yao yote, hadi pale walipokufa mmoja mmoja, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Badilika ndugu mpendwa, matendo yako yawe ni matendo yanayomuinua Mungu, yasiwe ni matendo yanayomuinua shetani. Kutamka kwako, kusema kwako kuwe kuna muinua Kristo kama wanafunzi wa Yesu, na kuweka chini ya ulinzi wa Mungu na mamlaka ya Mungu na utisho wa Mungu. Mungu akulinde, Mungu akupiganie, Mungu akutetee, Mungu akufunike na damu yake ya thamani. Wewe unayenifuatilia, unayenitazama, unayeniangalia, Mungu akubariki sana. Kokote unakopita, kokote unakokwenda, baraka za Mungu zikakufunike. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.